Yeyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuokoa. Na yeyote atakayemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo pekee atakayeweza kumtosheleza katika mambo yake. Lakini pia kwa yeyote atakayeamua kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia katika neema hizo. Baada ya shukurani hizo na utangulizi huo, ningelipenda tuzungumzie hutuba ya leo chini ya mtazamo wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo anatuambia kwamba inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, hakika sisi ndio ambao tunaorejesha wahai kwa wale waliofariki. Sisi ndio tunawapa wahai na kuwafufua wale ambao tayari walikwisha liwa nyama zao na udongo. Lakini hatuishii hapo, bali tunayaandika yale yote ambayo walioyatanguliza kupitia fikra zao, ambayo walioyatanguliza kupitia ndimi zao, ambayo walioyatanguliza kupitia matendo yao na amali zao. Lakini hatuishii hapo, bali pia tunayaandika athari zote ambazo zinazotokana na yale ambayo watakayokuwa wakiyafanya kupitia maneno yao, kupitia fikra zao, kupitia matendo yao, baada tu ya wao kuwa wameondoka. Sasa ukiitizama aya hii ina mambo makubwa, mambo ambayo natumai kupitia hutuba hii itakuwa ni suluhisho ya kila mmoja kujua na kujitambua katika dunia hii anafanya nini, nini maana halisi na shabaha ya uwepo wake katika maisha haya, na ni kwa nini bado anaendelea kuwa hai na wale waliopendelea kuwa hai kama yeye alivyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaondoa. Kwanza lazima tufahamu ala anna likulli ummatin au almujtamaa laha thalatha marahil, kwamba kila jamii na kila umma una steji za aina tatu. Steji ya kwanza laha madhi, kila umma una madhi yake, una wakati uliopita. Lakini pia kila jamii na kila umma una wakati wa sasa, kama wakati ambao leo hii tupo. Lakini pia kila umma laha almustaqbal, una future inayokuja. Na wanafalsafa wanasema kwamba laisatil madhi kalhadir, wakati uliopita sio kama wakati ambao tulionao sasa.
Walaisat alhadir kalmustaqbal, na sio wakati tulionao sasa ndiyo wakati utakaokuja. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba yako mazuri ambayo walioyafanya wale waliopita kabla yetu, lakini pia yawezekana yako makosa makubwa ambayo yalipelekea umma huu kuwa katika hali ya udhaifu. Sanjari na hayo, sisi ambao tulioko sasa tunapaswa kujifunza katika umma uliopita namna gani tunaweza tukayachukua yale yaliyokuwa mazuri ambayo tunahisi kwamba tukiyatumia yataleta natija chanya katika umma wetu wa Kiislamu na kuleta mageuzi chanya katika jamii yetu ya Kiislamu. Pamoja na hivyo, tunapaswa sisi tulioko sasa kujifunza juu ya yale ambayo waliokuwa kabla yetu walikosea, ili sasa sisi tuweze kuimarisha leo yetu, lakini pia tujenge kesho yetu iliyokuwa nzuri na mustakbali wa umma huu na jamii hii ya Kiislamu iliyokuwa njema. Hivyo basi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tilka ummatun qad khalat, kwamba wale waliopita ulikuwa ni umma kama ninyi mlioko sasa hivi, lakini tayari umekwisha pita. Lahum ma kasabu walakum maktasabtum, wao yako yale ambayo walioyachuma na yako yale ambayo walioyafanya, lakini pia na nyinyi mtambue kwamba mna majukumu ya kuhakikisha kwamba mnatengeneza hadhiri yenu, lakini pia mnatengeneza mustakbali wenu. Wala tusalunna amma kanu yafalun, na wala kamwe hamtoulizwa juu ya yale ambayo walioyafanya wale waliopita kabla yetu. Lakini sisi umma huu tutaulizwa namna gani tuliweza kutengeneza hadhiri yetu, lakini pia namna gani tuliweza kutayarisha mustakbali mzuri wa jamii ya Kiislamu na umma wa Kiislamu kwa wale watakaokuja, na kuonyesha kwamba tutaulizwa juu ya jambo hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, kwamba mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni jukumu la kila nafsi kujiangalia ni jambo gani imelifanya kwa ajili ya kesho, kwa maana siku ya Kiyama, au kwa ajili ya kesho, kwa maana siku ambayo itakayokuja baada ya siku hii ambayo unayoishi sasa, au kwa ajili ya kesho, kwa maana ya muda utakaokuja baada ya muda unaoishi sasa hivi. Sasa kwa kupitia nadharia hiyo utaona kwamba jukumu la kutengeneza mustakbali bora juu ya jamii ya Kiislamu au umma wa Kiislamu sio jukumu tu la mashehe peke yake au jukumu la viongozi tu peke yake, ijapokuwa viongozi ndio wanatakiwa waonyeshe dira ya wapi umma wa Kiislamu unapoelekea. Wanatakiwa waonyeshe dira ni wapi jamii ya Kiislamu inapoelekea, lakini pia bila kusahau Kwamba jukumu hili ni jukumu la kila mmoja wetu. Kwa kupitia nadharia hiyo, unaporudi katika aya hii, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kwamba sisi ndiyo tunaowapa wahai, tunaowafufua wale ambao tuliowafisha na kuwapa maisha mengine mapya, lakini tunayaandika yale ambayo walioyatanguliza. Maana yake ni kwamba kila mtu kwa sehemu ya kwanza lazima atambue kwamba almautu hiya ni'matun wa laysat niqma, kwamba kifo ni neema na sio adhabu kama wale ambao wanaotafsiri kwamba kifo ni adhabu. Haiwezekani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuumbe halafu baadaye atuue. Lakini mabadiliko yoyote hayawezi kuja lau kama tutaendelea kuwa sisi wenyewe hawa hawa kwa muda wa maisha yote, ila an taquma saa, mpaka kitakaposimama kiyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba utaratibu wa mabadiliko ndiyo utaratibu aliyoweka katika ulimwengu huu, kana kwamba kullu shay'in tataghayyar, kila jambo linabadilika. Na kama kila jambo linabadilika, maana yake ni kwamba kuna shabaha maalum na kuna malengo maalum ambayo kupitia malengo hayo imesababisha juu ya uwepo wako katika dunia hii. Nayo malengo makuu ni ibada. Lakini tafsiri ya neno ibada ni kila jambo zuri na jema ambalo unalolifanya wewe likamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapotaka mabadiliko haya, ujue kwamba kuna utaratibu ambao tayari Mwenyezi Mungu amekwisha uweka tangu huko, na kila mmoja lazima apitie katika utaratibu huo.